Walimu na wanafunzi wa skuli ya Bungi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wameishukuru taasisi ya kusaidia jamii ya Direct Aid kwa kuwasogezea miundombinu ya kisima cha maji safi na salama katika skuli yao. Shukrani hizo wamezitoa wakati walipokuwa wakizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kukamilika kwa ufunguzi wa kisima cha maji safi na salama, ambapo wamesema awali walipata shida kutafuta huduma hiyo muhimu.
Sana kwa fadhila hizi ambazo tumezipata katika sehemu hii katika kijiji cha Bungi, lakini wengine nafasi kama hii wanakuwa inaitafuta. Kwa maana hiyo wanafunzi vile vile na sisi walimu vile vile tutaitunza huduma hii kwamba iwe katika salama salimini. Tutachunga vile vile kwamba wanafunzi wawe wanachota maji kikawaida pasina kuyaharibu.
Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa miradi kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Sharifu Hassan Abdallah, kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo Sheikh Ayman Mohamed, amesema kisima hicho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, hivyo ipo haja kwa wananchi kutunza miundombinu ya kusambazia huduma hiyo muhimu.
Ya mkurugenzi wa Direct Aid Sheikh Ayman Hamed Kamaluddin. Leo tupo katika skuli hii ya Bungi Miembe Mingi. Tupo katika mwendelezo kama kawaida wa kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji safi na salama. Kwa hiyo kisima hichi ambacho tumefungua leo kinaitwa Munira Ubaid Hussein Al-Fenes. Huyu ndio mfadhili ambaye kasaidia katika uchimbaji wa visima hivi, na tunakuombeni hivi visima muvitunze, isiwe kimefunguliwa leo, kesho ukipita hapa mfereji haupo, itakuwa ile lengo na madhumuni halipo. Kwa hiyo tunakuombeni sana wanafunzi, msicheze hapa mkaharibu. Kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenziwe, ili huu msaada upate kusaidia leo, kesho na kesho kutwa. Sawa eh? Kwa hiyo kisima hichi kimegharimu kiasi cha shilingi milioni 10,500,000. Kwa utaona namna gani watu wamejitolea kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya wanafunzi. Tunakuombeni tena mashirikiano yawepo kwa ajili ya misaada ambayo inatolewa na shirika la Direct Aid. Kwa hayo machache, hatuna budi kusema asanteni sana.
Uzinduzi wa kisima hicho ni miongoni mwa mwendelezo wa uchimbaji wa visima katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwasogezea wananchi huduma maji safi na salama katika visiwa vya Unguja na Pemba. Lela Hamisi, MiniTalkTz.